Nipeleka hospitali
Ulianza kuugua kwa umri gani?
Miaka 11.
Na sasa una miaka mingapi?
Na miaka 32.
Ehe. Ulianzaje?
Miaka ya kuugua nina miaka 17 sasa hivi.
Ehe. Ulianzaje kuugua?
Nilipoanza kuugua nilianza kuugua kama malaria. Mama akanichukua akanipeleka kwenye vipimo akasema nina malaria na amiba na kichocho.
Ndio.
Nikapewa dawa, zile dawa nikatumia zikawa zimeisha, nikawa nimepona ile hali ya malaria na hicho kichocho. Nikakaa kama wiki moja, miguu ikaanza kuvimba kwa umu hivi. Nilipoanza kuvimba ikawa haiumi. Mama akaniuliza, mbona miguu yako hii inavimba? Nikamwambia hata mimi sijui ni kwa nini. Mama akaniambia basi kesho uje nikupeleke Sekou Toure. Alivyonichukua akanipeleka Sekou Toure, wakaenda wakanichunguza, wakasema ini lina tatizo. Wakaniandikia barua ya rufaa nikaenda Bugando. Nilipoenda Bugando wakasema figo zina matatizo. Nikapewa dawa, tukarudi nyumbani na mama. Nilipofika nyumbani nilikuwa nasali kwenye kanisa la Sabato. Mama akasema tuwape taarifa. Nilipowapa taarifa wakawa wamenichangia hela. Waliponichangia hela nikawa nimepewa hizo hela, hapo wakawa wamenishauri wakasema kuna mtaalamu ana dawa ya kusafisha ini. Nilipochukua zile hela mama akasema twende kwa huyo baba nikakutafutie hiyo dawa. Huyo baba alikuwa na ini Msabato. Tukaenda akanipa dawa, hiyo dawa nikawa naitumia. Nilipokuwa naitumia nikawa naharisha sana na kukojoa, nikawa nakojoa sana. Baadaye nilipopata unafuu ile miguu ikanywea kwa chini huko, mama ndo akawapa taarifa nyumbani kwetu Musoma, kwa sababu yeye alinichukua nyumbani kuja kumwangalizia mtoto wake, kwa sababu yeye alikuwa ni mfanyabiashara. Ndo akaja mjomba akaja wakanifuata.
Kwa hiyo kwa ufupi mpaka saa hizi shida na miguu inakuwaje, unajisikia inakusababishia nini hilo tatizo?
Yaani tatizo ni vidonda, ndo vinaniuma miguu, muda mwingine inawasha, ukikuna vinatokea vidonda.
Inakuwasha
Ukikuna inatokea vidonda.
na inakuwa mzito.
Inakuwa mzito kutembea, inauma sana, inakuwa inawaka moto, unasikia kama kuna kitu kinachoma, kama umekanyaga sindano.
Kwa hiyo unatembea, alikuwa viatu hivyo, anatembea mpaka pale huko. Namwacha. Rudi. Na kumbe inatoka maji. Inatoa maji. Kwa sababu miguu mizito kama tembo. Sawa. Na hii kanisa umelijuaje?
Hili kanisa kuna mtu ni rafiki yangu ndo aliniita kuja huku Mwanza. Sasa nilipokuja huku Mwanza nilikuwa sijamueleza kama na tatizo hili. Nilipofika kwake ndo nikamueleza hili tatizo. Sasa nikawa natakiwa nirudi wapi? Nyumbani tena Musoma. Mimi nikamwambia siwezi kurudi Musoma, ninaomba niende wapi? Kwa mama yangu Isamilo. Nilipobaki pale nyumbani kwake akaniambia sawa, utajiandaa utakuja, kuna mtu atakusindikiza uende upande gari uende Isamilo kwa mama yako pale, tufanye utaratibu wa kukusaidia wewe ili tatizo lako. Sasa jana aliporudi ndo akawa ameniambia ameongea na mtu mmoja anasali katika hili kanisa, ndo akawa amepelekeza shida yangu, yeye akamwambia utamleta.
Basi, basi. Muamini Yesu kama anaponya. Daktari anatibu, Yesu anaponya. Sawa mwanangu? Umenipata? Amini, usikate tamaa wala usiumie, bado binti mdogo, Mungu anajua. Sawa? Mighty name of Jesus. You sickness, you disease, witches and come out of him.
Whatever you are, sickness, fire! Come out to sickness. That is. Out! Nyosha mguu. In the mighty name of Jesus. Thank God. The deliverance. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji mwanangu, popote ulipologwa, ulipofungwa, ulipokanyaga. Come out your name. Thank God. Asante Yesu. Asante Yesu. The mighty name of Jesus. Come out your name. Out! Out! Fire in the name. Come out in the name. You sickness. Come out! Roho baba yangu ya uponyaji, ingia umwokoe mwanao. Msamaha kwa wazazi, msamaha kwake yeye. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Be free. Out. You sickness, cancer, witch and wizard, come out of the name. Asante Yesu. Asante Yesu. Flush out! Flush out! Uchawi wote toa nje. Makofi kwa Mungu. Mighty name of Jesus. Come out to sickness. Come out. Out. Come out to sickness. Come out to the name. Holy Ghost fire. Fire kwenye miguu. Fire kwenye damu. Fire kwenye mishipa. Kwenye figo. Kwenye ini. Fire in the name. Come out of the name. Out. Take out. Operation. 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 Nachukua viungo vyako vyote. Biblia inasema viungo vyetu vimeunganishwa na Kristo katika Waefeso sura ya 5. Nami mwanangu, kuanzia leo, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, na kubadilisha viungo kama nilivyopewa mamlaka na Bwana Yesu. Badilika, badilishwa, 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 badilishwa. Operation ya viungo. Angalia Mtakatifu anapotoa viungo, ndio unajua kwamba wewe ni udongo. Anambadilisha anakuwa vingine. Utaona anakuja kuamka kwanza mwepesi nini? Ina maana kwamba hapo yuko mwepesi. Angalia, yuko fedha ndani mama. Mama tano, Yesu anaponya. Ni impossible kuwa possible. Ni possible kuwa possible. You can't define Jesus. Tunamwamini Mungu na tunamuona. Wewe angalia hapo. Angalia. Anasema njooni kwangu wote mliolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Tunatafuta Mungu sio mimi. Uangalie Mungu tuliye naye, alafu tufanye pale. Kwa mwanao, ukifanya huyu mwanao, ukifanya ni wewe, ushafika kama hiyo. Kwa nini kanisa wasiite Freemason? Lakini kwa undani kuchunguza, Freemason ni wao walio na Mungu asiyefanya chochote kile. Hela mbona kula hela. Huyu ndio Mungu wa yatima, wajane, wasiojiweza, maskini, Mungu wa huruma. The mighty name of Jesus, operation. Operation ya miungo. Viungo vyote vya kurekebisha yafanya operation. Wewe mizimu, uchawi, alitamka neno yamekwisha. Na anasema mwanangu kuanzia leo yamekwisha. In Jesus name. Yamekwisha mwanangu. Yamekwisha. Bwana Yesu, ulisema sitaki yatima, naja kwenu. Njoo kwa mwanangu huyu. Njoo Roho Mtakatifu. Roho wa uponyaji. Roho wa miujiza. Roho ya maajabu. Roho ya uweza. Kila kibaya katika mwili huu. The mighty name of Jesus. Kwenye damu. Kwenye damu. Kwenye damu. Kwenye damu. Kwenye damu. Fire! Fire!
Kipya. Kama kweli Yesu msalabani ulitufia, mfie na mwanangu huyu. Kufa naye, kufufuka naye. Kufa naye, kufufuka naye. Nakusihi mwana wa Daudi, jina lako limedhalilishwa, jina lako limekuwa la wafanyabiashara, jina lako limekuwa la wanyang'anyi, jina lako limekuwa la manabii wa uongo, lakini Bwana Yesu uko hai, uko na watu wako. Jidhihirishe, jidhihirishe, jidhihirishe mpaka uliko mwanangu, jidhihirishe Bwana Yesu. Mkono uliomfufua Yesu unakufufua mwanangu, fufuka, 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 fufuka na miguu yako, fufuka na viungo vyako, fufuka na kila kitu chako kwa jina la Yesu. Fufuka, fufuka Bwana Yesu wa Nazareti. Kila kibaya, kila shida, kwa jina la Yesu atamka yamekwisha, alisema yamekwisha. In the mighty name of Jesus. Holy Ghost, fire, fire, fire! In Jesus' name you are free. Asante Yesu. Kwa huru, amka mwanangu. Simama. Asante Yesu. Tembea, sema asante Bwana Yesu. Hebu niangalie. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ilikuwa nini? Ilitokea nini?
Kifua kilikuwa kinabana sana.
Kifua kinabana. Alafu ukashangaa umezimia. Ukujua kilichoendelea. Hayatembea mwanangu mpaka kwenye mlango. Sifa na utukufu wa Mungu aliye hai. Wala hata wewe mwenyewe ukiangalia kama kanyaga chini utajua kwamba ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Simama hapo. Simama peke yako. Unasikia tofauti nini?
Nimesikia wepesi kwenye mwili na kwenye miguu.
Unasikia mepesi na kwenye miguu. Wewe unasikia vizito. Leo fanya usikie.
Natembea na chechemea.
Wewe unatembeaje? Ulikuwa unatembeaje? Sasa tembea saizi kama unaona. Tembea sasa usikie. Tembea kwa kule. Tembea unasikia saizi. Makofi watu wa Mungu. Mpe sifa Bwana Bwana. Mpe Mungu sifa. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani, sisi tunaabudu Mungu kwa namna hiyo. Wewe unaabudu yupi? Mgeuze. Mwambie wakwayo. Ongera mwanangu. Ongera wewe mtu anahangaika. Ana mtu anahangaika. Ina maana mtu anakuwa na hasira. Wanaokuja katika hii wote nimeshajeruhiwa. Mjiulize. Hata kama watu wa Mungu waambie. Huyu mwanangu ukimwita vizuri akuhadisie kama Kiseka au tutakavyoona hapa, akuhadisie toka ameanza kugua kupata changamoto mpaka leo anakuja hapa leo anakuwa Yesu. Dada yako akwambia unaniua. Kashatengwa kwenye familia. Wameshamchoka. Hakuna kumhudumia tena. Sasa inafika mtu wamchekesha kwa Mungu. Inafika mtu anaugua, kila mtu anakutana na Mungu. Kila mtu akona. Ya umeelewa? Kila kama vile anaweka kama vile mtu anaweka, anakutana na mtu yote kokota anapiga mtu anapumua, lakini shida iko. Mtu ameshachanganyikiwa. Wewe kana kitu kidogo. Una miaka mingapi mwanangu? 22. 32 wewe angalia. Kwanza unajisikia nini mbona yaani mpaka umelia, unajisikia nini mwilini mwako?
Najisikia wepesi.
Sasa hapo nasema kama kuna sehemu, yaani kama umetoka sehemu hivi, yaani kama umekuwa binadamu sasa. Eh? Mungu.
Nilikuwa siwezi hata kukimbia hivyo.
Na?
Nilikuwa siwezi hata kukimbia.
Yaani hujawahi kukimbia kukimbia.
Toka nimepata hili tatizo.
Hujawahi kukimbia. Hebu bado unaweza kukimbia. Unapojisikia unaweza kukimbia. Hebu kimbia tuone. Haleluya! Haleluya! Kanisa hili lilikuwa na roho ya kumtukuza Mungu kama anavyopenda. Mungu yuko na mwana kwa chai. Lakini anapata baba na Mungu na mama kwa sababu kama sasa hivi anakaa na Mungu, sio? Na tabiri bwana tabiri sasa. Kwa Mungu. Lakini sio msaleni.
Na kwamba ameduaa. Kweli sio kweli? Yaani kama mpaka tuingie mtu kama naona sasa kwa kweli nani kule wao kwa wewe hii wewe wewe unajua wewe huyu wewe bwana, sisi tunaweza kusoma Canada na ndio askofu wetu amesoma Vatican, kwa sababu fulani. Baba, kuna mtu amekuja Karubi hapa, wewe bwana mama, sisi tunadanganyana yeye haiwezekani. Sasa unabaki wewe ndio haiwezekani na yeye unaona haiwezekani. Ndio basi nenda uone. Nenda uone. Wewe kana mtoto wako kama hapo. Kumbuka yale kutoka msio vile vingine. Ndio watu wanatoa kwanza huko. Umeshaona na tena na mafimbo au lakini dakika kwa na kwa kwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine watoto wa Mungu. Mimi siwezi kufanya, hawezi kufanya. Ile yule aliyetufia msalabani, yule aliyefufuka atatimiza wajibu wake kwa wanaomtegemea, wanaomwamini.
Kwenye skrini yako ukiangalia wakati huyu akifunguliwa, hiyo ni moja ya magamba ambayo yametoka katika miguu yake.
Nini?
Hilo gamba limetoka katika mguu wake. Hili hapa
Jamani, mwangalie maajabu hayo.
ni gamba kubwa.
Sasa tuje usiwaambie gamba kubwa. Wewe daktari kabisa tena mabingwa. Hebu tuambie uganga unahitaji huko. Ndio mwenzangu. Dokta mkifika sehemu nafunga breki. Dokta mkuu ni Yesu. Ndio dokta kama wanaonyesha. Dokta tuambie ni ela kueleza kwa ni wenyewe wanasikia hapa. Nini tena hicho?
Haya ni maajabu. Maana yake kwa hali ya kawaida kama mtu angekuwa na kidonda na ngozi yake imebanduka, ingekwisha tolewa mwenyewe angekwisha itoa. Lakini hii ilikuwa bado ipo katika mwili wake. Na tukiangalia katika video zetu za mwanzo wakati anapanda madhabahuni, ilikuwa imeshikana na huwezi kuamini kama ingeweza kubanduka. Hii kitaalamu haiwezi kuelezeka.
Usijali mwanangu, sawa? Hapa kuna naye mtu kanisani humu? Hamna. Kwa hiyo wewe umekuja kwa kuelekezwa tu. Baada ya ibada nakuja ofisini, nitakachopata nitakupa mwanangu, rudi nyumbani. Tutakutana Ijumaa au Jumapili, sawa? Mungu akutetee. Haleluya. Haleluya. So ukiangalia hapo miguu ile, wewe unaona uvimbe. Yesu kachukua uvimbe kamrudisha miguu yake. Ndio maana anasema ni pesa ndio anatembea, lakini bado unaona ni mnene katika macho ya nyama. Macho ya kiroho tunaona mguu umesharudi vile vile. Ndio maana yeye asikii mzigo tena.